Welcome back and thank you for staying with News Center. Farmers in Garissa County have accused the government of doing so little to find a permanent solution to the perennial floods in the region. The farmers staged demonstrations in Garissa town in a bid to pressure both levels to construct mega dams and drill canals to address the flood menace. The county has an estimated of 3,000 group farmers who practice farming along the river in the four sub-counties of Garissa, Balambala, Bura and Masalani.
Haya, mimi nimetoka kata tunaweza fanyia interview huku, wanataka kwenda mahali kwingine. Eh.
The loss is big. The other day when we were with the ministry, they estimated 2.2 billion Kenya shillings to have been the loss that we incurred. Governments can have an input into that. You cannot go, you cannot dream. It is not a strange thinking. We have seen how the river have gone, and it's not science, rocket science, to know that all the farms have been destroyed.
Watu wanakuja hapa wanatuahidi miaka nenda miaka rudi. MP, ule deputy president, governor, wote hakuna hata kutuambia pole peke yake. Hiyo ingeturidhisha. Hakuna mtu ametuambia pole. Wale deputy president amekuja hapa akaongea kuhusu mafuriko, wale watu wameathirika, lakini watu ya mashamba mpaka wa sasa hata kuleta mbegu peke yake hakuna, na hatuwezi tukarudi mashamba mpaka tupate mashini. Utarudi shamba huna mashini, utaweka vipi maji? Mpaka tupewe mashini.
Wanaweza kuanza maisha yao tena ya ukulima kwa njia gani kama hakuna usaidizi? Serikali kuu na serikali ya kaunti, tunauliza muko wapi?
Health experts in Western Kenya have warned of an impending health crisis in Budalangi as part of the effects of floods in the area. Speaking during a medical camp organized